Chawa wake yule pale.
Chawa wake?
Ndio.
Babe. Haya mambo mimi sijazoea.
Usiogope.
Lakini si ataenda kutoa taarifa.
Ndio.
Babe, ameondoka?
Ndio, toka. Usiogope. Sema ashantoa kwenye Mungu.
Basi tuondoke babe.
Wako wapi sasa watu wenyewe unaniambia?
Sikiza ndugu yangu. Niliwaacha hapa. Umeona? Mimi nilikuwa hapa, nimeacha hapa. Wakupana kumbatiana wafanya mambo yao hapa. Sasa nimekuja kukuleta shangaa ndio siwaoni hapa, sio wameelekea wapi?
Sasa kama walikuwa hapa, mbona hapa hamna kitu? Naona tu maji yanapita. Kuna majani hayo. Kuna nini sasa hapa? Wako wapi watu?
Niache hapa. Mimi sikufichi wala sikufichi. Nimeacha hapa. Wakupana kumbatiana hapa.
Naona mwanangu, unapoelekea unapotea. Sawa? Yaani unapoelekea unapotea. Umenitoa huko, nimeacha kazi zangu na kuja hapo na naambia watu wapo hapa. Sasa wako wapi? Nisikilize ndugu yangu. Kuanzia sasa tambua yule binti nampenda. Sawa? Na chochote kitachotokea kwake, wewe uwe wa kwanza kunipa mimi taarifa, usianze kumpelekea mkuu, sawa?
Sawa. Ila mkuu akija kujua.
Nisikilize. Mkuu hawezi kujua. Hii ni siri ya watu wawili. Labda ako kamdomo kako, umbea wako ndio utoe maneno hapa upeleke. Ili jambo nalijua mimi na wewe. Basi likifika kwa mkuu, jua ni wewe unayohusika.
Ya Mungu mengi.
Eti ya Mungu mengi. Hivyo hebu niangalie, unajitambua kweli? Wewe mchawi leo unasema ya Mungu mengi, kwa hiyo unaona mkumbuka Mungu, si ndio? Tondoke, washa gari lako hilo sijui nini. Tondoke.
We binti, nimekwambia kaa mbali na kakangu, sitaki mazoea na kakangu. Umenisikia?
Dada, mbona mimi sikuelewi, unamaanisha nini?
Haunielewi vipi? Kaa mbali na kakaangu. Nimeshakwambia sitaki mazoea na kakaangu. Familia yenu sitaki iwe na mahusiano na familia yetu. Umenisikia?
Lakini mimi na kakako tuna mahusiano tu, hamna kitu kibaya kinachoendelea.
Sitaki mahusiano na kaka yangu. Umenielewa binti? Kaa mbali na ukoo wetu. Umenisikia? Tumenielewa?
Habari yako binti mrembo?
Hivi 45 yote ulionifanyia unaona haitoshi? Yale ya nyuma yote umenifanyia, lakini unaona utoshi, unaendelea kunifatafata.
Yaani mimi hapa kijijini sichukiwi na mtu yoyote. Hayo yaliyopita yalishapita muda mrefu. Sikiliza, mwambie kaka yako akae mbali na binti yangu.
Maisha kwambia kaa mbali na mimi, na umwambie mdogo wako akae mbali na kakaangu. Umenisikia?
Mwambie kaka yako nampa onyo, achane na binti yangu.
Na mimi sitaki familia yako hiyo mazoea na familia yetu. Mwambie mdogo wako akae mbali na kakaangu.
Bosi, hebu achana kubishana na watoto wadogo, sawa? Yaani unajipotezea muda sasa hivi tunawahi kazini, sawa? Hebu achana kubishana na hawa watu ambao ni wakuja tu, ushaelewa? Kwa hiyo tuondoke zetu tu. Maana tupotezea muda, muda unazidi kwenda sasa hivi. Saa 7 hii. Tunatakiwa tu saa 7:30 ndio kuna kikao.
Sikiliza. Nilikuwa namwambia, maki huyu mpuzi mmoja kaka yake ananiboa sana.
Hivi bosi, huyu dada ukimwangalia juu mpaka chini ana hadhi ya kusimamisha mtu kama wewe? Na wewe umekaa kabisa unamsikiliza. Hadhi yako sio watu kama hawa. Hadhi yako ni watu wa juu. Sawa bosi? Kwa hiyo tuondoke tu, yaani mnaona muda unazidi kuchelewa yani.
Anapotezea muda. Poa, tuondokeni.
Vijana twendeni.
Achana naye.
Dada, fuata mambo yako tu.
Mpe taarifa.
Umi, kuna jambo linanisumbua sana akili yangu.
Jambo gani hilo tena? Jambo la mjomba tushalimaliza.
Hapana, hili sio la mjomba, ni jambo lingine tu.
Niambie jambo gani?
Dadangu anachukia sana mimi kuwa na mahusiano na wewe, na anaichukia sana familia yenu. Hivi ni kipi ambacho mjomba wako alimfanyia dada?
Kuna kitu mjomba wangu alimfanya dada yako, lakini sikijui, ila kaa na dada yako kiundani zaidi umuulize.
Kwa hiyo hata hujajua mjomba wako alimfanyia nini dadangu?
Sijui.
Basi sawa, ila nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Ona mwenzenu kwenye dimbwi na kuzama, kilichofanya nang'ang'ania somo ilishaingia sana, nashindwa kulipia uwepo wako kununua, na isingekuwa na hisia kunyuma nahangaika, nashindwa takuadisia mapenzi yalivyonishika, ninalalama ninalalamika, ninalalama ninalalamika, ninalalama ninalalamika, ninalalama ninalalamika.
Anifa, mimi nampenda sana kaka yako na ninaelewa kila kitu kinachoendelea ndani ya familia yenu na ninajua ni jinsi gani unapoichukia ile familia. Mimi nina wazo, ni kwa nini usiniunganishe nikaolewa na kaka yako? Na kama nikiolewa na kaka yako na nikaenda naye mjini, na ninakuahidi vitu vyote vizuri vizuri nitakuwa nakuletea wewe.
Ni kweli kabisa Tausi, hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, nimtafute binti mzuri hapa kijijini ili aolewe na kakaangu, ili kabisa amsahau yule Umi, ili kabisa isahau ile familia. Lakini kwa sababu tayari umejitolea, sina budi kukuunganisha na kakaangu. Cha muhimu tu niwe kuwa mwaminifu.
Na kuahidi sitokuangusha kabisa. Yaani nipo tayari kuolewa na kakako hata leo, na chochote nitakachokiona au kukisikia nitakujulisha. Sawa dadangu, mi naenda.
Sawa, karibu tena.
Aya, asante.
Bye.
We, unaenda wapi?
Endapo gengeni.
Unaelekea gengeni?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, wewe uruhusiwi kutoka. Yaani wewe kwa sasa hivi wewe ni kama mwali. Inabidi ukae ndani, hakuna kutoka.
Kwa hiyo mjomba, mimi nishakuwa mwali sasa hivi.
Kwani wewe hujui? Wewe inabidi uolewe na mimi. Yaani utaki usitaki, inabidi uolewe na mimi.
Lakini mjomba, mimi sitaki kuolewa na wewe, mbona unielewi?
Yaani cha kwanza unakula kwangu. Kila kitu nakuhudumia mimi. Alafu unaniletea ubishi. Kila kitu nakuhudumia mimi. Kama kuna kitu nahitaji, niambie nikuletee. Yaani sitaki kutembea ovyo ovyo. Maana vijana wa hapa kijijini ni vijana wa ovyo ovyo sana. Sitaki wakukodolee macho. Mimi nakupenda.
Nadhani umemwelewa mkuu, si ndio? Chalanga miguu yako, rudi nyumbani. Sawa?
Naomba rudi sasa hivi. Rudi, sitaki kuona hapa. Rudi. Toa miguu, nitakuvunja, nitakuja kuvunja miguu hiyo.
Yaani nimesikia mkuu. Huyu binti akikusumbua, hiyo kazi niachie mimi.
Sikiliza. Anajifanya wao, wewe mjomba wangu, huwezi kunioa. Sikiliza. Huyu mimi namuoa. Mimi hajui.
Umesikia mkuu? Mwali ni wako. Sawa? Tuondoke zetu.
Twende.
Wewe taanga miguu yako cha.
Hebu mtoto mzuri yule asioniweke ndani.
Hawezi kukuzidi kwa chochote. Mimi si nipo na wewe. Acha na yule kijana yule Wilson yule, achana naye. Niamini mimi.
Alafu sikia, alafu sitoshi mimi ni kijana maarufu mtaani.